Taharuki imetanda maeneo ya Lang'ata, Kibra na eneo zima la Southern Bypass jijini Nairobi baada ya simba kuripotiwa kutoka nje ya mbuga ya kitaifa ya Nairobi. Kwa mujibu wa maafisa wa shirika la wanyamapori KWS, simba hao takriban sita walianza kuelekea eneo la kijeshi la Lang'ata Barracks kando na mbuga hiyo na baadaye wakatoweka. Na kama anavyoarifu Mark Namaswa, raia wameombwa kuwa macho na kuripoti simba watakaowaona huku msako wa KWS ukiendelea.
Shughuli za kawaida maeneo ya Lang'ata, Kibra na barabara ya Southern Bypass jijini Nairobi zikishuhudia mwingilio wa askari wa wanyamapori. Kisa na maana, msako wa takriban simba sita wanaosemekana kutoweka kutoka mbuga ya wanyama ya Nairobi.
We have been trying all the best as a park to get them back to the park. We realized that once there was a culvert in the park, I think that gave an access, because between us and barracks, it's the same vegetation, the same thick bush in the park is the same thick bush in the barracks.
Wanyama hao wanasemekana kuwa na mazoea ya kuingia katika kambi ya jeshi ya Lang'ata licha ya kuwa na ua la umeme. Shughuli ya mmoja wao wa kike ikiwa kuzaa na kuwalea wanawe hapo. Na bomba moja likazibwa kwa vyuma baada ya kubainika kuwa wao hupitia hapo. Na hapo jana shughuli ya kuwanasa ikaendelea hadi saa 1 usiku.
Immediately we called off the operation at 7, around 7:30 going to 7:45, we got a call again that the same lions had been sighted in barracks. And so what we did, because it was a night, is that we sent the response team to go and watch over the night to ensure that everyone was safe there and cordon off the area so that then today we would be able to start the operation.
Lakini alfajiri ya leo ripoti za simba zikawasili.
At 2 in the morning, we got a call from some people who said they had sighted 4 lions around Lang'ata Hospital on Lang'ata Road. So we suspect that the lions were not able to go to the park, and so they made their way in a different direction.
Tulizungumza na baadhi ya wakazi wa Kibra Lang'ata na wakatupa hisia zao kuhusu taarifa ya simba waliotoroka kutoka kwa mbuga.
I was worried, but walikuwa milita, nikafungia kwa nyumba tukakaa mpaka sasa ndio tumetoka.
Haikunipatia wasiwasi juu hii area najua vizuri tunaishi karibu na wanyama, kuna mbuga ya wanyama hapo.
Nilikuwa naenda kazini, saa kuna gari ya maskari ilikuwa inatufuata nyuma. Wakatuambia tutembee tukichunga kwa sababu kuna lions imetoka nje, kwa hivyo tujihadhari.
Na kufikia leo jioni, msako uliojumuisha ndege ya helikopta ulielekea eneo la Lang'ata Barracks ambapo simba mmoja alionekana. Kisa hiki cha utoro wa wanyamapori sio cha kwanza, kwani jamii kama za Masai hukabiliana na simba mara kwa mara. Mwaka 2012 simba jike aliuawa baada ya kuondoka mbugani, jambo lililolazimu wanawe kupelekwa hifadhi ya malezi kwa wanyama. Mark Namaswa, KTN News.